Amen. Nilikuwa ninasema kwamba tumebarikiwa asubuhi kusikiliza ndugu yetu Shadrack akituongoza katika maombi na kutupeleka katika kitabu cha Danieli mlango ule wa 9, na limekuwa fundisho la baraka mno. Lingekuwa ni jambo la kupendeza kama tungeweza kupatikana muda ule wa saa 3 tukaweze kushiriki pamoja katika mafundisho haya na pia kuweza kumimina mioyo yetu mbele za Mungu, kujumuika na wale wengine, kuweza kuzitoa hoja zetu mbele za Mungu. Mafundisho ya mchana yamekuwa ya asubuhi vile vile, mchungaji Pastor Yeri alipokuwa anaongea yamekuwa ya baraka. Akimalizia nilikuwa ninawaza kule kazini kwangu, ni depot ya matusi yanazaliwa kule yakisambazwa kwingine. Hapo wengine wanasema kwamba ni Wakristo, ila wao kukaa katika sehemu hizo sio jambo, haliwashtui vile, na kushiriki pia sio jambo la kigeni kwao. Wanaweza kuja kanisani kusema Bwana Yesu asifiwe, na wakatoka hapo wakaweza kutoa matusi makali mpaka mtaifa ama wale watu ambao hawajaokoka wenyewe wakashangaa. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sisi ambao tunajiita Wakristo kuishi maisha kama hayo. Na kuyasema hayo, fundisho lile siku ya 5 liliongelea masuala kama hayo, kwamba tutaishije maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu katika ulimwengu wa dhambi, katika ulimwengu uliojawa na giza, tutakuwaje mwanga? Ndugu Shadrack akizidi kutueleza kufafanua kitabu cha Warumi 12. Kwa hivyo tafadhali patikana ili haya pia yakaweze kuwa msaada katika maisha yetu. Juma lililopita tuliweza kuangalia kitabu cha Luka mlango ule wa 20 mstari wa 41 hadi 44, tukaangalia kwamba inakuwaje kwamba Kristo ni Bwana wa Daudi na tena ni mwana wa Daudi. Tukaweza kwenda katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, tukaangalia mistari ile ya kwanza haswa ile 4, ya kwamba Yohana anamuita Bwana wetu Yesu Kristo Mungu. Lakini kabla hajaweza kuweka hoja yake hiyo, anaanza na kusema kwamba neno ni Mungu. Na anayasema haya kuwaleta watu kwanza kabisa nje ya wakati, ya kwamba kabla ya wakati, kabla ya mwanzo, Kristo alikuweko, ama neno alikuweko. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anayapeleka mawazo yao nje ya wakati na kuambia nje ya wakati, kabla ya huu mwanzo neno lilikuweko. Ila tu si hayo, alikuwa kwa Mungu. Na katika hayo nikaeleza ya kwamba anaeleza ule ushirikiano wa kikaribu mno baina ya wawili ama zaidi. Na katika hayo anasema hivi akimalizia kwamba neno alikuwa ni Mungu, ya kwamba alikuwa ni Mungu, alikuwa kwa Mungu, japokuwa yeye mwenyewe ni Mungu, ila kuna utofauti Yohana anataka kuwasilisha mbele ya wanaosoma maneno yake ama wale wote watakaojifundisha katika neno lake. Na siku ya leo nataka kuongelea kuhusiana na uungu wake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Juma lililopita nilisema kwamba yeye ni Mungu, na madhara ni gani kama yeye ni Mungu? Ya kwamba kama Kristo ni Mungu, basi dini zingine zote ni dini za uongo, maana Kristo amesema yeye peke yake ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna yeyote awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwake. Nikasema kwamba ikiwa Kristo ni Mungu, basi jehanamu ipo, na wale wote watakaokufa katika dhambi na makosa yao wataelekea katika ziwa lile liwakalo moto milele yote, watakuwa wakiteseka, kulia na kusaga meno. Maana Kristo amesema jehanamu ipo. Ikiwa Kristo Mungu, nikasema kwamba wale waliookoka ambao kazi ya neema imefanyika katika mioyo yao, wamehuishwa nafsi zao na matamanio yao Bwana kaelekeza kwake, basi wokovu wetu ni wa hakika, maana aliyetuokoa ni Mungu mwenyewe. Na leo, siku ya leo, nataka kuweza kuangalia uwanadamu wake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tena bado nataka tukaweze kurudi tena katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza, na siku ya leo ningependa kuanzia mstari wa 14 hadi ule mstari wa 18. John chapter number 1 verse number 14 through 18.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Amen. Asante. Na mkazo wangu hasa utakuwa mstari ule wa 14 na ule mstari wa 17. Na Yohana ametueleza uungu wa neno kwamba neno alikuwa kwa Mungu, na si tu kuwa alikuwa kwa Mungu, bali neno lenyewe alikuwa Mungu. Na ukiangalia mstari ule wa pili wa mlango wa kwanza kitabu cha Yohana, Yohana kwa Kiingereza zinaitwa pronoun, naamini. Instead of saying this, it was in the beginning with God, John says this, he was in the beginning with God. Now katika simu yangu nikiwa ninaandika notes zangu, niliandika the word himself. Then kwa sababu ni kompyuta ikanichorea mstari wa blue kwa neno himself, kwa sababu inachotegemea niandike the word itself. Ila Yohana kwa sababu yuko na mtu anayemwongelea anasema hivi, and he was. Alikuwa ni mtu na uhai huyu. Ila zaidi ya kutuletea dhana kwamba anayekuwa na uhai, anatuonesha kwamba ni katika masculine. Let me use this. He was man. Anapoashiria neno na kuongea neno, hatumii lile neno la kuashiria asili ya kike. Anaongea na kutumia neno linaloashiria asili ya kiume. Na anasema haya maana kule nje wapo wengi wanaosema ya kwamba Mungu ana asili ya kike. Mwimbaji mmoja wa kimataifa Ariana Grande ameimba wimbo wake na kusema God is a woman. Michelle Rodriguez, mu actor mkubwa sequel ile ya Fast and Furious, siku moja katika documentary moja akasema kwamba nimejua ya kwamba Mungu ni mwanamke. Na Yohana anatuambia hivi kwa hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Na akimaliza hapo anatuonyesha kwamba hivi ndivyo Biblia inavyotambua Mungu katika asili kiume, in a masculine terms. He was. Now, Haya pia ni ya muhimu kwa sababu ya yale atayakanda kuyasema kuanzia mstari wa 14 kuhusiana na huyu neno. Na mstari wa 14 ndio mwisho wa Yohana kutumia neno neno kuashiria Kristo Yesu. Katika kitabu kizima cha Yohana Mtakatifu, mstari wa 14 ndio mwisho wa Yohana kutumia neno kuashiria Yesu Kristo. Atalitumia tena katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na fundisho ili tunaenda kuliingilia ama tumelianza kuliangalia kuanzia juma lililopita ni muhimu kwa sababu umoja ama kati ya umuhimu mwingi ni huu ya kwamba katika upotofu wa dini zile nyingine nyingi zimepotoka nyingi kwa sababu ya kutoelewa aidha kuhusiana na uungu wake Yesu Kristo ama kuhusiana na wanadamu. Jehovah Witness wamepotoka hapa. Waislamu wamepotoka hapa. Mormons wamepotoka hapa kwa sababu ya kumwangalia Kristo katika mtazamo ambao Biblia haujamwelezea. Ila zaidi ya hayo, mtazamo wa jinsi unavyomwangalia Kristo uko ama unaunganika moja kwa moja na wokovu wa mwanadamu, ya kwamba ukimwelewa ama ukimwamini Kristo kimakosa, wokovu wako una dosari. Na ikiwa kuna dosari katika hapa ama katika kumwamini Mwokozi huyo, basi wokovu wako si wokovu ule wa kibibilia, na kama si wokovu wa kibibilia, basi jehanamu ya moto ni yako. Na Yohana anatuambia maneno haya katika mstari ule wa 4, and the word became flesh. Na ningependa kuyasema machache kuhusiana na hayo. Mstari ule wa 6 na mstari wa 13, Yohana ni kana kwamba amenyamaza kuhusiana kuongea na neno. Na mstari wa 4 anaendeleza yale alikuwa ameanza kuyasema haswa katika mstari ule wa kwanza. Huyu neno ambaye alikuweko tangia mwanzo, huyu neno ambaye alikuwa kwa Mungu, huyu neno ambaye ni Mungu, basi amefanyika kuwa mwili. Nitasoma tena. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno ambaye alikuwa kabla ya mwanzo, neno ambaye ni Mungu, neno ambaye yuko na uzima ndani yake, neno ambaye ni muumbaji. Basi huyu neno, huyu Mungu akafanyika kuwa mwili. Neno nataka tuweze kuangalia kwanza kabisa, akafanyika. Upo wakati ambapo neno hili lilikuwa sio mwili. Upo wakati ambapo Mwokozi wetu hakuwa mwanadamu. Kabla ya kuzaliwa na Bikira Mariamu, Mwokozi wetu hakuwa mwanadamu, ila siku zote milele yote ije wakati Mwokozi wetu alikuwa ni Mungu. Ila katika masuala ya wanadamu wake, ipo siku, upo wakati ambapo hakuwa mwanadamu. Yohana anatuambia hivi, naye neno akafanyika. Mstari wa kwanza ametuambia hapo mwanzo kulikuwako na neno. Ila katika mstari wa 14 anasema akafanyika mwili. Na mengine ambayo nataka kuyasema ni haya. Wapo watu ambao wanaamini kwamba alipofanyika mwili basi aliacha kuwa Mungu. Wakati neno alishuka na kufanyika mwili aliacha kuwa Mungu. La hasha.
Kuacha kuwa Mungu Mwokozi wetu. Katika uungu wake aliongezea wanadamu ulio mkamilifu. Katika uungu wake aliposhuka duniani na kufanyika mwili, alibakia kuwa Mungu 100% kwa 100, alibakia kuwa Mungu, ila katika uungu wake Mwokozi wetu akajiongezea wanadamu mkamilifu mbali na dhambi. Alifunika utukufu wake alipotembea chini duniani. Mara kwa mara, labda mara moja nyingine akaufunua, Petero na Yohana wakauona, na tutaongelea hayo hapo chini kidogo, ila aliufunika utukufu wake, lakini hakuacha kuwa Mungu. He did not cease to be God. Hakusema kwamba kwa sababu ninafanyika mwili basi kuanzia leo mimi sitayajua mambo yote. Maana yakifanyika hayo basi ni Mungu anayebadilika, na ikiwa anabadilika yeye sio Mungu. Kristo Yesu ni Mungu 100% kwa 100, na katika yeye kufanyika mwanadamu hakuacha kuwa Mungu. Ipo siku alikuwa si mwanadamu, lakini hamna siku katika wakati ama nje ya wakati ambapo yeye hakuwa Mungu. Neno akafanyika mwili. Aliacha enzi yake takatifu kweli, lakini hakusimama kuwa Mungu. Yohana anatumia neno lingine haswa katika lugha ya Kiingereza. He says this, and the word became flesh. Now John could have said this, and the word became a body, or the word became human. But he chose, and the word became flesh. Kati ya mafundisho potofu ambayo yalikuwa kale, yalikuwa ni haya mojawapo, ya kwamba Kristo alikuwa sio mwanadamu, alionekana tu kama mwanadamu. Na hili fundisho linaitwa Docetism. Hivi ndivyo walivyoamini, na sababu yao ya kuamini ni kwa sababu waliamini mambo haya. Hapa duniani zipo nguvu mbili kuu, ama ipo miungu miwili. Kuna miungu ama Mungu yule mzuri, na Mungu mzuri aliumba nafsi, na yule Mungu mbaya katika upande mwingine akaumba huu mwili. Kwa hivyo huu mwili ni mbaya. Haiwezekani mkombozi wetu mwenye nafsi safi ambaye iliumbwa na Mungu awe na mwili wenye dhambi. Na hivyo basi Yohana katika kuweza kurekebisha mambo haya anasema hivi: huo mwili ambao unauita kwamba uovu, Mwokozi wetu alifanyika kuwa mwili. Na nimekuwa makini kusema hivi, katika Yesu Kristo, katika uungu wake aliongeza uwanadamu ulio mkamilifu nje ya dhambi ama pasipo na dhambi. Na tena wapo watu wanasema hivi, huwezi kuwa mwanadamu ikiwa mambo haya mawili labda hayapo ama si kweli. Number 1, ikiwa haujazaliwa na mwanamke ama mwanamume hajahusika katika wewe kutokea. Number 2, wanadamu wote ni wenye dhambi. Haiwezekani kwamba yupo mwanadamu ambaye hana dhambi. Ama kuileta hivi kwenu ya kwamba mwanadamu wa kweli ni mwanadamu ambaye yupo na dhambi, ni mwanadamu ambaye yuko na makosa fulani. Na Yohana anawaletea masikioni mwao ya kwamba Yesu alikuja katika mwili. Ila ili tu kurekebisha hizo dhana, Adamu alikuwa ni mwanadamu kamili, Na hakuhusika mwanaume yoyote kumleta duniani. Kabla ya Mwanzo mlango wa 3, ama kabla ya mwanguko wa mwanadamu, kabla ya dhambi kuingia, Adamu alikuwa hana dhambi hata chembe chembe ndani yake. Alikuwa mwanadamu mkamilifu. Hivyo ni sawa kusema kwamba 100% Kristo alikuwa ni Mungu asilimia, na Kristo alikuwa mwanadamu asilimia, nje ama pasipo na dhambi ndani yake na pasipo mwanaume kuhusika katika yeye kuja duniani. Kristo Yesu alifanyika mwili pasipo na asili ya dhambi, pasipo na dhambi ndani yake. Yohana anasema akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake. Na neno kukaa mahali hapo katika lugha ya Kiingereza amesema and dwelt among us. Katika versions zingine zimesema and he tabernacled with us. Na neno lililotumiwa hapo kukaa nasi ni neno lililotumiwa kuitia hema ya kukutania. Katika Agano la Kale, haswa Wanaisraeli walipokuwa wametoka katika nchi ya Misri, na katika kitabu cha Kutoka hema ya kukutania limetengezwa na wanatembea nalo. Moja umuhimu wa hema la kukutania ni kwamba uwepo wake Mungu ulionekana kuwa pamoja nao wakati wote kulipokuwa na lile hema. Ama kwa njia nyingine ni hili ya kwamba katika hema lile walipotaka kukutana naye Mungu, hapo ndipo walipoenda. Ondoa hema la kukutania na Wanaisraeli na umeondoa kitu cha maana mno, maana huko ndiko walipoenda kukutana na Mungu wao. Sadaka zote za msamaha za dhambi huko ndiko zilizotolewa. Wakati ilipofika ile siku ya ondoleo la dhambi ama the Day of Atonement, huko ndiko Haruni aliingia ndani ya hema la kukutania pa watakatifu watakatifu, huko ndipo alipoingia. Ni sehemu ya muhimu sana kwa wana Israeli. Na Yohana anasema hivi, huyu neno aliyefanyika mwili alikuja akakaa nasi. Kwa njia nyingine, kama jinsi Isaia anavyosema ya kwamba and he will be called Emmanuel, ama ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Huyu ninayemwambia kwamba ni Mungu amefanyika mwili, na si kufanyika tu mwili, akaja akakaa pamoja na sisi. Mungu alikuwa pamoja na wanadamu, na katika hayo nasi tukauona utukufu wake. Na utukufu wake, neno hili ambalo nitaenda kusema muda si mrefu kwamba ni Yesu, na nimesema kuanzia Jumapili iliyopita kwamba ni Yesu. Yohana hawezi sahau lile tukio lililotukia katika ule mlima, wakati alipokuwa yeye pamoja na Petero pamoja na Yakobo walipokaa na kuona kwamba wingu limeshuka na uso wa Yesu kang'aa mno. Yohana hawezi kusahau tukio hilo. Tukauona utukufu wake. Ila utukufu wa Yesu pia Yohana anatuelezea kwamba ulionekana katika miujiza aliyoitekeleza, aliyoifanya. Na wacha nisome jambo katika Yohana 2 mstari ule wa mstari wa 11. Yohana 2 mstari wa 11. Akiwa katika Kana, harusi ile Kana Galilaya, mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake na wanafunzi wake wakamwamini. Yaani utukufu wake Yesu Kristo waliuona katika miujiza aliyoifanya. Yesu anasema haya pia katika kitabu kile ama kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 11 Akiwa amepatiwa taarifa za kifo cha Lazaro kwamba haya yametokea ili Mungu aweze kutukuka, ili tukauone utukufu wake Mungu. Ila utukufu wake Kristo pia, Yohana anaposema kwamba na tumeuona utukufu wake, utukufu wake unaonekana katika msalaba wake. Yesu Kristo usiku ule kabla ashikwe na wale maskari katika mlango wa 13 wa Yohana Mtakatifu, labda twende hapo tu kwa haraka nikaweze kuyasoma. Yohana Mtakatifu 13 mstari ule wa 31. Yesu amewaosha wanafunzi wake miguu, wamekuwa na mazungumzo na akamwagiza Yudasi Iskariote akaweza kuyafanya yaliyompasa yeye kuyatekeleza, yaani kumsaliti mwana wa Adamu kwa mikono ya Mafarisayo na maskari wale wa Kirumi. Baada ya Yudasi Iskarioti kuondoka, Yesu anayasema haya. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Na Yesu akiyasema neno haya, anayatizama yale anaenda kuyapitia, kwa sababu aliye takiwa kujitekeleza jambo la kumsaliti amekwisha kwenda kutoa ripoti, kuwaita maskari ili aweze kushikwa na kutundikwa msalabani. Na labda Yudasi Iskarioti haya hakuwa nayo katika akilini mwake, ila Kristo Yesu alikuwa anayejua haya, na anapoangalia haya anasema sasa umefika wakati wa mwana wa Adamu kwenda kutukuzwa, naye Mungu akatukuzwe ndani yake. Kifo chake Kristo Yesu pale msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu, utukufu wake unaonekana. Yohana anasema kwamba na tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu kama wa mwana pekee. Now, wanaopinga uungu wa Yesu wanatumia kitabu kama hiki cha Yohana Mtakatifu mstari huu, mlango wa kwanza mstari wa 14, kwamba alikuwa ni mwana wa pekee. Na the word begotten katika lugha ya Kiyunani halina maana tu ya kwamba huyu ni mtoto wangu nimemzaa. Maana yake ama lengo lake kubwa ni kuonesha upekee wa huyu. Na Yohana akisema kwamba utukufu wa mwana wa pekee, haongei haswa kuhusiana tu na uhusiano wa baba na mwana, anaongea kuhusiana na upekee ya kwamba huyu mwana ni tofauti na wengine. Na neno hili linatumika kwa Isaka pia. Hebu tuende kitabu cha Waebrania mlango ule wa 11. Na ile asubuhi Pioniki alikuwa anataka kusoma, alikuwa ameongozwa kusoma mlango huu. Tafadhali nisomee mlango wa 11 wa kitabu cha Waebrania mstari ule wa 17. Hebrews chapter number 11 and verse number 17.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Now, neno lililotumika katika Yohana 1:14, mwana wa pekee, ndilo neno lililotumika kuongelea kuhusiana na Isaka kuwa mwana wa pekee wa Ibrahimu. Na tunajua Isaka alikuwa na ndugu, ama Ibrahimu alikuwa na watoto wengine. Alikuwa na Ishmaeli aliyekuwa mtoto wake wa kwanza. Ila pia alipo baada ya Sara kufa na kuwa na mke mwingine, alikuwa na watoto wengine. Ila Isaka anaongelewa kwamba ni mwana wa pekee wa Ibrahimu. Now, wazo si kwamba tu alikuwa ni uhusiano wa baba na mwana, bali upekee wa Isaka. Alikuwa ni mwana tofauti katika jinsi Mazingira yake kuzaliwa kwake kuna upekee wake. Isaka tumbo lake la uzazi lilikuwa limekufa. Hatuambiwi kuhusiana na Ketura kama tumbo lake lilikuwa limekufa. Mazingira ya Isaka kupatikana ni mazingira tofauti. Upo upekee, kuna utofauti kati ya Isaka na Ishmaeli na wale wengine. Na sisi ama wote waliookoka ni wana wa Mungu, ila sote ni wana wa Mungu tofauti kabisa. Jinsi Kristo alivyo mwana wa Mungu, sivyo jinsi mimi na wewe tulivyo wana wa Mungu. Mimi na wewe tunafanyika wana wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Kristo afanyike kuwa mwana wa Mungu katika kuzaliwa mara ya pili. He is the eternal begotten Son. Augustine alisema maneno haya, ikiwa unashindwa kuelewa upekee wa mwana kwamba ni mwana wa milele, he is eternal begotten son, basi angalia ama ueleze ni jinsi gani Mungu ni baba wa milele. How is God our eternal Father? If you can explain that one, then be rest assured you can explain that Jesus Christ, he is the eternal Son. Je, ni rahisi hayo kuelewa katika akili zetu? La hasha. Je, mambo hayo ni kweli katika maandiko? Ndiyo. Mwandishi wa Yohana anasema kwamba full of grace and glory. Sorry, full of grace and truth. Amejawa na neema na kweli. Na katika haya ningependa tu Pionike aweze kunisomea kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 6 na mstari wa 7 tunapoangalia sehemu hiyo.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa rehema, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Amen. Asante. Na mistari hiyo Musa, mstari wa 32, Musa yuko katika mlima Sinai. Wanaisraeli wako bizi kutengeneza sanamu ile ya ndama wa dhahabu, wanamwabudu yule, na Mungu anakasirika, akamwambia Musa, shuka ukawatazame jinsi wanavyofanya. Musa anafika na kukasirika na kuvipasua, kuvibwaga chini vile vibao viwili alivyopatiwa, alivyoandika Mungu kidole chake, amri 10, na zinavunjika mahali pale. Musa anakuwa na hasira. Katika mlango wa 34, Mungu kwa rehema zake anaenda kutoa tena vibao vingine. Na hivi mara hii Musa anaagizwa kuviandika. Katika mlango uliopita alikuwa Musa ameomba kumwona Mungu. Haiwezekani mwanadamu kumwona Mungu na akaishi, Mungu kasema. Ila Mungu akamwahidi Musa kwamba ataweza kuona utukufu wake akiwa katika cleft, mianya katika mwamba. Na mstari wa 6 na mstari ule wa 7, Mungu anapita na kutangaza ukuu wake, utukufu wake. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhila, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Na katika maneno hayo, mwanadamu mwenye hasira, Mungu anasema kwamba ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye hana haraka ya hasira, ama si mwepesi wa hasira, ni Mungu anayesamia watu. Na katika maneno hayo Mungu anaeleza neema anayepatia mwanadamu. Ila baada ya kusema hayo, Mungu anaeleza kweli, na anasema maneno haya katika mstari wa 7, mwenye kuwapatiliza watu uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha 3 na cha 4. Ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayeadhibu. Haya yote ni kweli kumuhusu yeye. Na Yohana anatuambia ya kwamba huyu Kristo ama huyu neno amefanyika mwili tukauona utukufu, amejawa na haya, amejawa na neema na amejawa pia na kweli. Now, mstari wa 17 utatuambia huyu ni nani haswa aliyejawa na neema hizi. Na atasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Ametuambia ni nani amejawa na neema na kweli. Anatuambia hivi vilikuja na huyu Yesu Kristo. Haya mawili, kwamba Kristo amejawa neema na kweli, ya kwamba Kristo ameonyesha neema na kweli, yapo wazi. Na Mungu atujalie kwamba tuweze kuiangalia wakati mwingine. Yapo wazi, yanadhihirika wazi, akiwa ametundikwa na mti pale mtini na wale maskari wa Kirumi. Yapo wazi ya kwamba Kristo amekuja ametuletea neema, ila pia kweli Kristo ametuletea ya kwamba pale msalabani tukiangalia haya, Bwana Mungu anasamehe kweli, ya kwamba Bwana Mungu anawarehemu wanadamu wenye dhambi, wanadamu waovu, Mungu anawarehemu. Kristo katika kusulubiwa kwake tunaona neema ambayo Mungu ameachilia kwa mwanadamu mwenye dhambi. Ila akiwa pale msalabani tunaiona kweli ya kwamba Mungu hataacha dhambi ipite, lazima Mungu aweze kuiadhibu dhambi. Ni kweli hata atawasamehe, ila Bwana atapatiliza ama ataweza kuadhibu katika dhambi na makosa yao. Na inakuwaje kweli kuhusiana na kitabu cha Kutoka mlango wa 34:6 na 7 ya kwamba Mungu anawasamehe watu na tena anawaadhibu katika Kristo na Kristo Yesu peke yake. Mungu 100% mwanadamu 100% ni katika yeye amejawa na rehema, neema na kweli, ya kwamba katika yeye mwanadamu anapata msamaha wa dhambi, katika Kristo mwanadamu anapata kuhesabiwa haki, ila katika Kristo Bwana Mungu anaadhibu dhambi ya mwanadamu. Pale msalabani Kristo kachukua dhambi na makosa yetu. Pale msalabani Kristo akachukua dhambi zetu. Na Bwana Mungu kwa lugha ya Isaia akamchubua mwana wake. Neema na kweli amezibeba Kristo. Hamna mwanadamu mwingine yoyote, hamna mwokozi mwingine yoyote ambaye anaweza kuyasema haya. Na labda Jumapili ikikuja tutakuja kuangalia zaidi ya kwamba kwa nini yeye awe Mungu na awe mwanadamu. Maana ni katika yeye kuwa Mungu na kuwa mwanadamu aliweza kuwa na uwezo wa kutuokoa, maana ni Mungu. But also He was qualified to save us because he was man. Grace and truth, neema na kweli zipo na Yesu. Nikimalizia, if the word became flesh, and indeed it became flesh, ikiwa neno lilifanyika kuwa mwili na kweli lilifanyika kuwa mwili, basi yupo mmoja ambaye yuko katika mkono wa kuume wa Baba anayeweza kushiriki nasi mateso yetu, ambaye tunaweza kumwendea kumwambia, tazama maisha yangu yalivyo, ni shida, yamejawa na matatizo, nimelala njaa, niko na kiu, Bwana, yaangalie jinsi yalivyo. Na Kristo anajua siku moja alikuwa duniani akayahisi hayo, akayahisi uchungu wa ulimwengu huu, mataabu, tabu na matatizo ya ulimwengu huu. Tunaweza kushiriki na Mwokozi wetu, maana yeye ni mwanadamu. Tunatumaini ya kwamba kuhani wetu mkuu aliyokaa mkono wa kuume wa Baba anashiriki nasi mateso yetu, ya kwamba tukimwambia kwamba tunahisi njaa, hawezi kufikiria sasa njaa ni nini. La hasha, anajua, maana ni mwanadamu, alitembea hapa ulimwenguni miaka 33 na nusu akiwa hapa ulimwenguni, iliyojaa matatizo na shida. Katika mlango wa 4 alihisi kiu. Hawezi shangazwa na wewe kuwa na matatizo kama hayo, ila kajaribiwa Kristo Yesu. Utakatifu wake uliongoza mara elfu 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 uzito wa majaribu yake. Hautamwendea Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana niwezeshe kulishinda jaribu hili. Alipitia duniani na akajaribiwa na mwovu shetani pale jangwani, naye akashinda. Tunaye mmoja Mwokozi wetu ambaye hayupo tena katika ulimwengu wa tabu na matatizo, ambaye amekaa katika mkono wa kuume wa Baba, ambaye anaweza kushiriki nasi matatizo yetu, maombi yetu. Tuna uhakika kwamba yeye anayasikia, na tunapomweleza anaweza kurelate nayo, maana yeye alikuwa ni mwanadamu, maana yeye ni mwanadamu. But also, if the word became flesh and the word became flesh, we have a perfect example to follow in our daily lives. Ikiwa neno lilifanyika mwili na lilifanyika mwili, basi tuko na mfano kamili jinsi tutakavyoenda katika maisha yetu ya kila siku. Hebu sikia maneno haya ya Yohana akisema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 2. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema maneno haya, mstari ule wa 6. Anasema hivi: yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, yaani Kristo. Maana kuanzia mstari wa kwanza ameongea kuhusiana, tuko na mstari wa pili, labda nisome kuanzia mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na kuhusiana na Yesu Kristo, mstari wa 6 anasema yeye asemaye, yani wanadamu wote wengine, asemaye kuwa anakaa ndani yake, yake nani? Kristo. Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
One of the example ambayo tumepatiwa asubuhi kuhusiana na maombi ni kuhusiana na Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa ni mtu wa maombi katika maisha yake yote yalielezewa na maombi. Aliyefanya yote, asubuhi alipatikana akiwa anaomba. Hata watu waliopomwita Yesu, watu wanakuhitaji, fanya huduma hapa, alikuwa akiomba. Katika maamuzi anataka kuyafanya Kristo kabla ya kuwachagua wanafunzi wake, alishinda usiku kucha akiomba. Alikuwa mtu wa maombi. He is God, he is perfect. He is man. We have a perfect example to follow. As Christian, we don't have a better role model than Jesus Christ. In fact, the end of Christian living, it is to be conformed to the image of the Son, of the likeness of our Lord Jesus Christ. Yesu ni mwanadamu, tunaweza kuishi ama ni mfano wetu bora, mfano wetu kamilifu, tunaweza kumfuata kila uchao katika maisha yetu na katika kila kitu. But the last, nikimalizia, nimemalizia sana, wacha nimalizie mwisho. One of the writer Michael Reeves katika kitabu chake Why Jesus, kwa nini Yesu, ameeleza mambo mengi sana, ila the last chapter of the book amesema hivi, kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini tuende kwa Yesu? Na akasema hivi, kwa sababu Yesu ndiye hakimu. Kristo Yesu ndiye hakimu atakayehukumu ulimwengu. Mwokozi wetu ambaye ni Mungu ni mwanadamu ndiye hakimu atakayehukumu ulimwengu wote. Atawapeleka watu jehanamu na watu wataingia katika uzima milele kupitia kwake. Yeye ndiyo hakimu. Tuna amani tele katika mioyo yetu, maana rafiki yetu ametuita hivyo Yesu katika kitabu cha Yohana 15, rafiki yetu ndiye hakimu hiyo siku. Mwokozi wetu aliyetukufia pale msalabani ndiye atakaye hukumu ulimwengu wote. Ikiwa tuko ndani yake tuna amani tele, maana tunajua hukumu yetu kama alivyosema tumepita tayari kutoka katika mauti hadi katika uzima milele, maana yeye ndiye hakimu. Bwana Mungu Baba akampatia mamlaka yote mwana akaweze kuhukumu ulimwengu. Paulo anayasema haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17, akiwa amehubiria watu wa Athene, akawaonesha Mungu alivyo. Ni Mungu asiyeweza, asiyeumbwa. Ni Mungu muumbaji, ametuumba sisi sote. Paulo akimalizia ujumbe wake anayasema maneno haya katika ule mstari wa 31. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyechagua. Na tutajuaje aliyemchagua Mungu? Naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kristo Yesu ndiye atakaye hukumu ulimwengu. Yeye ndiyo hakimu wapendwa. Baba akampatia Kristo mamlaka haya katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 5. Baba amempatia Kristo mamlaka ya kuhukumu ulimwengu. Ni hakimu aliye Mungu na mwanadamu. Sema wewe Mungu haujui, wewe utanihukumu bure. Mwokozi wetu ni mwanadamu, na amesema, angalia, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ukisema kwamba Mungu anatuhukumu maana hajui jinsi ulimwengu ulivyo. Mwokozi wetu ni mwanadamu na ni Mungu. He is a perfect judge. He is God 100%. He is man 100%. Na ni katika yeye na yeye peke yake kunapatikana uzima milele. Yeye Mungu atawaambia mbuzi wote wote wasiomwamini, piteni katika mkono wangu wa kushoto, katika ziwa la moto milele unaokuteseka na kusaga meno kila uchao. This Savior, huyu Mwokozi ambaye ni 100% Mungu, 100% mwanadamu, ndiye hakimu. If you don't believe, kati ya hizi una mwokozi mwingine. Napenda kuyarudia kuyasema maneno haya ndugu. Mahatma Gandhi, kama sikosea, mwanzilisha mababa wa taifa la India, akiwa South Africa aliyesema maneno haya. Yesu ni mwanadamu, alikuwa mwalimu mzuri. Masala ya kwamba alikuwa Mungu na akafufuka, siwezi amini, sio kweli. Ikiwa alikufa katika imani hiyo, jehanamu amewaka. Kama yule tajiri anangojea hukumu, lakini tayari anateseka, tayari anateketea pasipo kuisha hata sehemu moja mwili wake. Wapendwa, Mwokozi huyu niliyewasongezea mbele yenu ni hakimu. Mwokozi huyu niliyewasongezea mbele yenu, ikiwa haujamwamini motoni utaenda. Haijalishi lingine lolote ilile, kama haujamwamini yeye, motoni utaenda. Do you believe in this Jesus? Je, unamwamini huyu Yesu aliye mwanadamu 100%, aliyekuwa Mungu 100%? Je, unamwamini huyu Yesu? Maana pasipo nje ya huyu Yesu hamna wokovu. Na Jumapili inayokuja labda nitaeleza kwa nini lazima awe Mungu na lazima awe mwanadamu. Sina muda, ningependa kuyasema mengi, na haswa wakati kusema kuhusiana na mafundisho potofu kule nje kuhusiana na asili hizi mbili za Kristo Yesu. Ila ile ambalo nataka utoke nalo mchana wa siku leo ni haya tu: ikiwa Kristo unayemwamini sio Mungu, wokovu wako ni batili. Ikiwa Kristo unayemwamini sio mwanadamu 100%, wokovu wako ni batili. Maana Mwokozi wetu lazima ilimlazimu awe Mungu 100% na awe mwanadamu 100%. That is our Savior, and that is our Jesus Christ, who is in heaven on the right hand of the Father, praying for us. But also waiting for that day that the Father will put his enemies under his feet. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya mchana wa siku leo. Asante Bwana ni kwa ajili ya kutukumbusha haya na kueleza katika masikio yetu Bwana Mungu wetu kwamba Mwokozi wetu ni Mungu kamili, 100% ni Mungu, na Mwokozi wetu vile vile ni Mungu, ni mwanadamu 100%. Haya yote mawili, japokuwa ni mambo ambayo hayawezi kueleweka na mwanadamu, akili zetu finyu haziwezi kuelewa haya, ila ni kweli maandiko yako matakatifu yameeleza hayo. Ni mambo magumu katika udhambi wetu Bwana, hatuwezi kuelewa hata kidogo, ila kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu katika mioyo yetu Bwana, wacha akatupelekee kuyaamini, kuyaweka katika vibao vyetu vya mioyo yetu Bwana. Wacha akatupelekee Bwana kumwamini Yesu Kristo ya kwamba ni Mungu na ni mwanadamu. Ikiwa yupo mmoja Bwana ambaye hajaweza kumwamini mwanao wako Yesu Kristo, wacha Bwana ukamvute siku hii leo, ukamvute kwako, ukamvute kwa mwanao Yesu Kristo. Bwana uinuliwe, uhimidiwe. Haya Bwana, wacha yasiyo tu mafundisho katika akili zetu, bali yakaathiri mioyo yetu, yakaathiri maisha yetu ya nje, yakaathiri mawazo yetu ndani. Tusaidie, tuwezeshe, maana hakuna mwingine kama wewe. Na ni kupitia jina la mwana wako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Mungu awabariki.